Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Huu ni ulimwengu wa taarifa zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines kwenye mipaka yetu ya nyumbani, nazungumzia Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Zote hizi unazipata kupitia Danny Dee TV. Madini yote tunakuchapishia kila siku na unakuwa mtu wetu wa kwanza kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii dunia. Na hii ni kwa wote ambao tayari wamesha join na sisi kwa maana ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, na kwa wale ambao bado, basi ni ruksa pia kuweza kujoin na sisi kwa maana ya kuweza kujiunga na sisi, na baada ya hapo unapata taarifa zote kwa wakati. Na inawezekana ulizimisi taarifa hizi kupitia TV ama radio, basi hii ni sehemu sahihi pia kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kama uliweza kukosa kabisa time ya kufuatilia baadhi ya vyombo ambavyo nimeweza kuvitaja. Karibu sana kwenye ulimwengu huu. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Trending story kwa sasa hivi ni kuhusiana na Video Vixen ambaye kwa miezi kadhaa alikumbana na matatizo ama alikutana na majanga ambayo iliweza kumsababisha yeye kwenda polisi na kufunguliwa kesi na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kuendelea kati ya yeye, na hii ilikuwa ni baada ya kusambaza ama kusambaa kwa video ambazo hazina maadili ya Kitanzania kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hii story inamhusu mwanadada Amber Rutty ambaye ni Video Vixen ambaye alimake headlines sana kwa miezi kadhaa iliyopita, takriban kama miezi mitatu miwili nyuma hivi alikuwa kwenye trending, na kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya ilimfanya yeye aweze kuwa kwenye trendi. Na kama ambavyo nilikwambia, alikutana na majanga mengi sana, na ni kuhusiana na yeye kusambaza picha ambazo hazikuwa na maadili kwenye mitandao ya kijamii. Na nafikiri kama ukimuuliza Amber Rutty ni kipindi gani hatokisahau kwenye life yake, inawezekana ni kipindi hicho ambacho alipitia mambo hayo, na inawezekana ikawa ni magumu sana kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inawezekana asije kukisahau, ama ni kitu ambacho anaweza kukitaja kama vitu ambavyo vilikuwa kikwazo kwa mwaka wa 2018. Sasa baada ya kuzungumzwa mengi kuhusiana na picha ambazo zinamuonyesha video queen Muscat Abubakari maarufu kwa jina la Amber Rutty amevaa shela akiwa na mpenzi wake Saidi Bakari Mtopali, na watu kutokujua ukweli wake. Sasa tumeweza kufuatilia na kuweza kufahamu na kubaini uhalisia wake kuhusiana na picha ambazo zimezua gumzo kupitia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvuja kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya Instagram, huku baadhi ya watu wakimpongeza kwa hatua hiyo, wengine pia wakiwaponda kwa kusema kwamba itakuwa ni kiki ya filamu au wimbo mpya unakuja kati ya watu hao wawili. Sasa baada ya kuona mitazamo mbalimbali na watu wengi kubaki njia panda bila kujua mitandao kwa kushindwa kung'amua kama ni kweli wawili hao wameoana au la, tuliweza kufuatilia na kuweza kufahamu sasa ni ukweli kiasi gani ambao upo kati ya watu hao wawili. Namzungumzia Amber Rutty pamoja na mpenzi wake wa karibu ambaye inasemekana kwa sasa hivi ameweza kufunga ndoa ama harusi, ambako Amber Rutty alitafutwa kupitia simu na baada ya hapo simu yake ilipokelewa na Mtopali ambaye aliomba kuongea yeye kwa niaba ya Amber Rutty ambaye wakati huo alikuwa amelala akidai kwamba mke wake huyo alichelewa sana kulala siku iliyopita. Sasa kwenye vitu ambavyo aliulizwa ni kuhusiana na ndoa hiyo, na jamaa kujibu kusema kwamba hiyo ndoa ni ya kweli na wamefunga nyumbani kwa mama yake Amber Rutty maeneo ya Mtoni Kitongani. Na Mtopali pia amesema kwamba ilikuwa ni mipango yao ya tangu wanaanza uhusiano wao, kama vile ambavyo wapendanao wote wanavyokuwa na mipango katika mahusiano yao. Hata sisi anasema kwamba tulikuwa tumepanga tuoane, sema tu ndio ilitokea lile tatizo ambalo lilimkuta Amber Rutty kwa kipindi kile. Na anasema kwamba tulipanga zamani kidogo, sema matatizo yale bwana ilipotokea kila kitu kiliharibika. Sasa tukiwa tukajadili na mwenzangu na tukaona ni vyema tukitimiza ahadi yetu wakati huu kabla ya 2018 ilikuwa haijaisha. Lakini pia jamaa ameendelea kufunguka na mzungumzia Mtopali, anasema ndoa yao ni ya Kiislamu na wote ni Waislamu, hivyo hawawezi kufunga ndoa ya imani nyingine tofauti na imani zao za dini ambazo wanaziamini. Lakini pia kama unakumbuka vizuri kipindi ambacho Amber Rutty alitoka kwa dhamana Aliyehusika alikuwa ni mchungaji Daudi Mashimo, kwa asilimia kubwa sana aliweza kuhusika baada ya yeye kuwawekea dhamana na wakatoka nje mpaka sasa hivi ambako wametimiza vitu hivi. Lakini baada ya hapo zilikuja zikaenea taarifa kwamba inawezekana Amber Rutty ameokoka baada ya kukutana na mchungaji huyo Mashimo ambaye alimwekea dhamana mahakamani. Sasa alipoulizwa kuhusiana na yeye imekuwaje kufunga ndoa ya Kiislamu na zilikuwepo taarifa kwamba Amber Rutty ameokoka, jamaa alisema kwamba mchungaji ni sehemu ya familia na wanamshukuru sana kwa aliyoyatendea, lakini wao hawajaokoka, na kwa maana ya kwamba bado wako na imani yao kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia inasemekana kwamba wawili hao baada ya kutoka kwa dhamana walipewa nyumba na kanisa, na ilimfanya Amber Rutty kuweza kutoroka kutoka kwa mama yake na kwenda kuhamia kwenye nyumba hiyo ambayo iko maeneo ya Mtoni Mtongani. Jamaa alijibu na kusema kwamba hawajawahi kutoroka wala kuishi katika nyumba ya kanisa, na wao wanaishi kivyao licha ya kuwa na mchungaji wanashirikiana naye katika mambo mbalimbali ambayo wanayafanya katika maisha yao. Lakini pia jamaa alipoulizwa kuhusiana na kufanya sherehe, jamaa amesema kwamba hapana, waliona kwamba hakuna sababu ya kufanya hivyo na walifunga ndoa tu na hakukuwa na sherehe ya aina yoyote baada ya ndoa yao. Na tunavyofahamu utaratibu wa kuweza kuoa ama kuolewa siku zote ni mtu ambaye anaoa lazima aweze kutoa mahari, kwa maana ya kulipa ama kutoa fedha kidogo ama chochote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamchukua binti wa watu. Sasa iko vipi kuhusiana na upande wa mahari? Wenyewe walikubaliana wawili na ishu hiyo hawezi kuizungumzia sana, na waliamua kufunga ama waliamua kufikia hatua hiyo baada ya wenyewe kukubaliana na kuweza kuishi pamoja kama mume pamoja na mke. Baba yake pia alimtuma mwakilishi, yeye hakuweza kuja kwenye hiyo harusi. Baadhi ya ndugu pia wengine walikuwepo, lakini kwa kuwa hawakutaka kufanya tukio hilo liwe kubwa, hata ndugu pia walikuwa wachache katika harusi hiyo ambayo iliweza kufungwa kimya kimya, ama pati ya kimya kimya ambayo ilifanyika kati ya Amber Rutty pamoja na mpenzi wake huyo. Sasa unaambiwa siku zote bwana, ndoa ni taasisi. Kwa hiyo watu wakishaingia ndoani bana, hiyo ni taasisi mpya kabisa, mnakuwa mmeianzisha kwenye maisha yenu mapya ambayo mnakuwa mnaishi kama mume pamoja na mke. Bana, Danny Dee TV nawatakia kila lenye heri na ndoa yenye heri kabisa. Mungu pia awajalie watoto wengi sana kwenye maisha yao ambayo wameingia sasa hivi, maisha mapya ya ndoa na maisha marefu zaidi kwenye ndoa yaweze kudumu, vikwazo vya hapa na pale pia waweze kusolve na maisha yaweze kuendelea mbele zaidi, kwa sababu taasisi hii ni kubwa sana na inahitaji pia umakini mkubwa sana kuweza kufanikisha mambo mengi sana yaweze kuendelea. Otherwise naweza mkakaa kwenye ndoa baada ya wiki mbili ukasikia tayari watu wawili walioingia ndoani wameweza kuachana kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea katikati hapo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila lenye heri liwe kwao kati ya watu wawili ambao wameamua kuanzisha taasisi yao mpya kwa sasa hivi. Lakini pia jamaa ameelezea mipango yao kwa mwaka huu 2019 ambao ndio mwaka mpya tumeuanza, na kusema kwamba wanamshukuru Mungu kwa yote ambayo wameyatokea na wamejifunza mengi sana, na wanazidi kumwomba Mungu kwa mwaka mpya uwe wa mafanikio zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na huo ndo ukweli kuhusiana na ndoa ama harusi kati ya Amber Rutty pamoja na mpenzi wake ambaye kama unakumbuka miezi kadhaa walikutana na sekeseke la wao kusota rumande na baadaye walikuja wakapata dhamana na wakawa huru. Kwa hiyo sasa hivi wako nje kwa dhamana, lakini pia sasa hivi wana enjoy ama wameanza maisha mapya ya ndoa kati ya Muscat Abubakari maarufu kwa jina la Amber Rutty pamoja na Saidi Bakari Mtopali ambaye ndo mpenzi wake ambaye amefunga naye pingu za maisha. Kwa sasa hivi ni mume na mke kati ya Amber Rutty pamoja na mtu mzima Saidi Bakari aka Mtopali ambaye walimake headlines kipindi cha miezi kadhaa ambayo imepita. Kwa kwanza kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo vina make headlines Bongo bila kusahau nje ya Bongo. Na hii ni kwa wote ambao tayari wameshajoin na sisi kwa maana ya kujiunga na sisi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Kama bado, niamini mimi, jiunge. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information ambazo zipo kwenye trend Bongo bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Nipo kwenye Instagram pamoja na Twitter, unaweza kunifollow kwa jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi, na tutapiga story nyingine nyingi pale, tutatengeneza urafiki mpya. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.